Kwa majina naitwa Martin Jofrey, ni msemaji wa mashabiki, lakini pia niko dawati la habari la Mbeya City FC. Kwa jumla matokeo ndio hicho ambacho Mwenyezi Mungu ametupangia kukipata. Japo lengo letu lilikuwa kupata pointi 3 ili tuweze kusogea juu zaidi. Ukiangalia kwenye msimamo wa nafasi ya 7 tunaendelea kudemadema pale pale, lakini lengo lilikuwa kupata pointi 3. Haya leo tokea uwanjani, kuna kitu anakionyesha, kwa sababu haiwezekani mechi zote za Kengold, mechi zote ambazo yeye anacheza, kama sio kadi nyekundu timu pinzani basi penalti. Hata hii leo mmeona wenyewe wamepata, sisi tumepata kadi nyekundu, lakini maamuzi ya marefari kwa ujumla hayakuwa mazuri, na ndio maana hata taharuki iliyotokea wakati wa mchezo na baada ya mchezo imesababishwa na waamuzi wenyewe, kwa sababu kuna maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika ama kwa hakika yalikuwa hayana tija kwa waamuzi wa daraja la kwanza kuchezesha kwa namna hiyo. Mechi iko live kwenye runinga, lakini waamuzi wanachezesha kama vile ni mechi za ndondo. Kwa hiyo hii taharuki imesababishwa na wenyewe waamuzi wa mchezo wa leo. Kiukweli sio jambo zuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa kiungwana, ni fair play, sheria namba 1. Lakini hali iliyotokea, mashabiki kazi yao ni moja, kushangilia na kuzomea. Lakini kwa hali iliyotokea, watu midadi imepanda, wameyafanya kuyafanya, lakini si jambo zuri. Nikiwa kama msemaji wao nasema kitendo ambacho mashabiki wamekionyesha Mbeya City sio kizuri, lakini hicho kitendo kimesababishwa na nini? Kimesababishwa na udhaifu au mapungufu ambayo waamuzi wameonyesha. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nipende kuwaomba radhi mashabiki wa mpira wa miguu ambao walikuwa kutazama duniani kote kwa kitendo ambacho mashabiki wa Mbeya City wamekionyesha, lakini wasimamizi wa mpira wa miguu wanaotafsiri kanuni wawe makini basi, kwa sababu mwisho wa siku watu wanatoa viingilio, wanasafiri kutoka mbali, lakini madudu kama anaotokea uwanjani atakuja kusababisha maafa mwisho wa siku. Mashabiki wasikate tamaa, kwa sababu ndo kwanza tumebakiza mechi 11. Kwenye msimamo lolote inaweza kutokea. Mpira wa miguu mchezo wa makosa, yoyote anaweza kufungwa popote. Tuna mechi dhidi ya Cosmo tarehe 11 Mabatini, tutasafiri tutaenda, lakini baada hapo tuna mechi 3 nyumbani hapa Sokoine ambazo naamini pointi 9 tutazipata na hatimaye kusogea pale juu, kwa sababu ukiangalia nafasi ya 6 mpaka nafasi ya kwanza timu 4 zote zinakuja Mbeya. Timu 4 ambazo ziko juu yetu zote zinakuja Mbeya. Kwa hiyo naamini zikija Mbeya zitaacha pointi 3.